Nikushukuru sana mtazamaji wetu wa NYTV ambaye umeendelea kutufuatilia na umeendelea kuifuatilia NYTV ambaye tumeendelea kukuhabarisha kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania. Na hapa niko katika kijiji cha Kipengele, ni katika section ya Ulembwe. Na kama unavyoona nyuma yangu, hili ni kanisa na pembeni yake haya ni mabenchi ambayo wamekuwa wakikalia washirika. Eneo hili kama jinsi ambavyo unaliona ni eneo la umisheni, na hili ni kanisa ambalo limejengwa kwa mabanzi na ndani hawana viti, lakini wachungaji wamejitoa, wako ndani wakitengeneza mabenchi ili kusudi washirika waweze kukaa. Tutapata nafasi ya kuzungumza na mwangalizi, lakini tutapata nafasi ya kuzungumza na mchungaji mwenyeji wa kanisa hili. Fuatana nami NYTV ambapo tumeendelea kuwahabarisha kutoka maeneo tofauti tofauti. Karibu
Asante Bwana, asante Bwana, ni wewe tu ninashukuru. Wanipa nguvu hata nikichoka, ni wewe tu ninashukuru. Asante Bwana, asante Bwana, ni wewe tu ninashukuru. Wanipa nguvu hata nikichoka, ni wewe tu ninashukuru. Asante Bwana kwa huruma, kwa rehema, wanipa nguvu hata nikichoka. Asante Bwana kwa huruma.
mtazamaji wetu, tayari niko ndani. Hili ni kanisa ambalo linachungwa na mchungaji ambaye tutazungumza naye, lakini aliyeko mbele yangu ni mwangalizi wa hii section. Tutasikia machache kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Pongezi kwa kazi mnayoifanya.
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Amina. Tuyatambue majina yako.
Jina langu naitwa Eliudi Kihombo.
Umesema wewe ni mwangalizi wa hii section.
Ndiyo.
Section yako ina makanisa mangapi?
Ina makanisa 12.
Makanisa 12.
Ya.
Okay, hili ni kanisa ninaona kama ni kanisa jipya.
Ndio tumelifungua tu mwezi wa pili.
Okay.
Ya.
Okay. Wewe ukiwa mwangalizi tufahamu changamoto, maana naona kwamba hili eneo ni la umisheni. Tufahamu changamoto ambazo mnakutana nazo na wewe ukiwa ni mwangalizi wa haya makanisa ambayo yako chini yako.
Sawa. Eneo hili lina changamoto kubwa sana. Changamoto ya kwanza ni kwamba maeneo haya yaliyowahi kufungulia makanisa yamekuwa yakipotea kwa sababu ya tatizo la viwanja, ni gharama sana na ujenzi. Kwa hiyo tukaamua sasa tununue, tukachangia makanisa yote 12, nikaomba michango, tukanunua kiwanja hiki kwa milioni 3. Lakini bado nguvu ikawa imeishia hapo, tukawa tumejenga hili banda la kuanzia maisha, anzie ibada hapa. Kwa sasa ndio tunaona angalau kanisa linaweza kuendelea.
Okay.
Lakini tulikuwa hatujawahi fanya mkutano hata mmoja, ndipo tumepata sapota kwenye idara ya wanawake jimbo, wakawa wamekuja kufanya mkutano hapa. Askofu wetu wa jimbo Nyagawa akiwa ndio amesapoti kwa viwango vikubwa kufanya mkutano huu mkubwa ambao sasa unaweza ukawa unaanza kuliimarisha hili kanisa na kulifanya litambuliwe kwa lipo. Ya.
Niwapongeze sana mchungaji.
Ndiyo, asante.
Nimeshangaa sana kuona wewe askofu uko hivi unafanya kazi. Hamna mwangalizi. Pengine Mungu anakupeleka huko huwezi kujua. Inakuwaje baba? Naona kwamba wewe unafanya kazi. Hamna ushirika?
Yaani sasa kwa sababu ni eneo la kimisheni, kanisa lenyewe limeanza lina wamama sijui watatu wanne. Kwa hiyo sasa nimeona tu niingie mwenyewe mwangalizi. Naona hili kanisa kama nimelianzisha ninataka lisipotee kabisa. Maana nimevua viatu, nimevaa kanda mbili, ndio kama mnavyotuona tulivyo hivi. Tumetupa suti pembeni, tunataka tuone kama Mungu anatusaidiaje.
Mungu awabariki sana.
Tunamshukuru Mungu.
Watazamaji, kama mnavyoona huyu ni mwangalizi wa hii section, lakini ameamua kuingia kazini kama unavyomuona akiwa jukwani, huwezi kudhani kama ndo yeye, lakini sasa leo hii yupo kazini akifanya kazi. Tuzungumze na mchungaji tusikie naye anasemaje. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina.
Habari za uzima?
Nashukuru nzuri.
Tufahamu majina yako.
Majina yangu naitwa Yeremia Rashidi Nyawenga.
Ni mwenyeji wapi?
Ni mwenyeji wa Mbeya. Asili yangu ni mtu wa Tabora. Mbeya ndiko nilikokuwa nafanya kazi ya Mungu. Nimeanzia kazi ya Mungu katika wilaya ya Mbarali.
kijiji cha Igawa. Baada ya hapo nikawa nimeenda katika kanisa la TAG Tazara Mbuyuni. Hapo ndipo niliposikia sauti ya Mungu kuniita kuja kuanzisha kazi hapa Kipengere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pole na majukumu.
Namshukuru Mungu.
Tukusema kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji David Mwepela.
Na huko unafanya hii kazi.
Leo nipo hapa.
Hongereni sana.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Mchungaji mwenyeji amekutaja kama wewe ndio ulikuwa mwenyeji wake.
Ndio.
Hebu tuambie, baada ya kumpokea, hali halisi ya hapa, alipokeaje, alikushirikishaje? Maana mazingira kwake yalikuwa ni magumu.
Ukweli alinipigia simu kwa sababu pia ni mchungaji ambaye niliwahi kusoma naye kule Mbeya, kichuo cha SBC mwaka 2020 ndio tulimaliza pamoja.
Okay.
Sasa hata mimi nilishangaa siku hiyo ananipigia simu kwa sababu ilikuwa sio kawaida kuwasiliana mara kwa mara. Akawa anahitaji kwamba nataka nije nikutembelee. Kwa hiyo nilimkaribisha kwa sababu tunafahamiana. Akaja, kafika nyumbani, tukakaa tukaongea. Akawa ananishirikisha kwamba na shauku sana aje afanye kazi ya Mungu huku. Nilishangaa kwa sababu pia nilikuwa najua kanisani kwake. Akasema bwana ni kweli, akaniambia ndio. Nikamwambia basi sawa, kwa kweli huku tuna maeneo mengi sana ambayo hajafikiwa. Nikamkaribisha siku hiyo akalala, asubuhi yake tukaamka. Bahati nzuri nilikuwa na kausafiri ka pikipiki, tukapita maeneo mengi ambayo hayajafikiwa, lakini alipofika hapa akanambia natamani sana nifanye kazi ya Mungu hapa.
Okay.
Kwa hiyo akasema ngoja nirudi nyumbani nikamshirikishe mke wangu, halafu tuone tunafanyeje, halafu afanye taratibu za uhamisho kuja huku.
Okay. Wewe unachunga wapi?
Mimi ninachunga kanisa linaitwa Yerusalemu Ulembwe ambalo ndo jina la section hii.
Okay. Aliko mbali kutoka hapa.
Pana umbali kama kilomita 40 hivi.
Changamoto kubwa au kazi kubwa ya wenyeji wa hapa ni nini?
Kazi kubwa ya wenyeji hapa ni kilimo. Ni kilimo na sana kilimo cha mazao ya mahindi na viazi, lakini pia wanalima maparachichi, lakini pia na miti ya mbao.
Okay. Tumekuwa na mkutano pale, lakini nimeona wengi wanashindwa au wanaogopa kufika kwenye mkutano. Na wewe kwa sababu ni mwenyeji, pengine ni kitu gani ambacho kimewakalia kinawafanya hata kunapokuwepo na mikutano wanashindwa hata watoto kufika katika mikutano?
Changamoto kubwa kama unavyofahamu maeneo ya umisheni, hizi injili zinapokuja huwa wanahisi kama ni dini ngeni, wanaona kama ni kitu cha tofauti. Lakini tunamshukuru Mungu hata pia kwa sababu tunapohubiri watu wanasikia yale matendo makuu ya Mungu anayofanya kwenye ile mikutano. Kwa hiyo unakuta watu wengi. Jana tulipokea simu, alimpigia simu mchungaji huyu mwenyeji usiku, wakamwambia Jumapili tunatamani tuje tusali hapo, tumesikia habari mnazoongea.
Okay.
Kwa hiyo ukweli kabisa ni kwa sababu tu bado watu wokovu hawajaelewa asili iliyoko kwenye wokovu.
Zungumza na mtazamaji anayetufuatilia kupitia channel yetu ya NYTV. Pengine kuna wengine ambao wanatamani kufanya umisheni maeneo kama haya. Unamwambiaje kwa sababu wewe ni mwenyeji?
Tunashukuru ukweli kama wana wito halisi wa kutamani kuona Mungu anawafikia maelfu ya watu. Huku tuna vijiji mpaka saizi ambavyo havina makanisa haya yetu ya Tanzania Assemblies of God. Tuna vijiji zaidi ya 9.
Vijiji zaidi ya 9. Na huku pengine labda niulize, kijiji hiki cha Kipengere, makanisa mengi yaliyo mengi katika kijiji hiki ni yapi? Ni TAG, AGT au?
Hapana. Na TAG hapa hamna kabisa, ndio hivi tumelianza hili hapa.
Kwa hiyo hili ni kanisa la kwanza.
La kwanza la TAG hapa.
Kwa hiyo makanisa yaliyoko huku ni makanisa gani?
Unaweza kukuta pana EAT na Pentecost Holiness, nao wameanza sio muda mrefu sana.
Nikushukuru sana mchungaji.
Asante sana.
Watazamaji, kama jinsi ambavyo mmeweza kusikia, eneo hili la umisheni na makanisa ya TAG katika hili eneo hayapo. Hili ni kanisa la kwanza. Nikusihi unayetufuatilia, unayetazama kupitia channel yetu ya NYTV, unaweza kufanya kitu kwa ajili ya hili kanisa ili kusudi kupitia hili yazaliwe makanisa mengine.
Ndio.
Mungu awabariki sana. Asante, asante sana.
Asante sana. Ubarikiwe.
Asante sana. Bado tunazungumza na washirika wa kanisa hili. Sijajua kama wewe ni mshirika, ngoja tusikie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Ni mshirika?
Hapana, mimi ni mshirika ndio, lakini siabudu hapa.
Hongera sana, naona unafanya kazi ya utumishi.
Nimejitolea tu. Hapana, mimi sio mkazi wa huku, nimekuja tu kufanya mkutano.
Hebu tueleze hali halisi, wewe ambaye umekuwa ni mwenyeji au umekuwa ni mgeni, hali halisi umeionaje ya huku? Una uwezo wa kukaa huku?
Ni wiki moja sasa tunamaliza. Kuna baridi kali sana. Kiukweli baridi ni kali mno mno. Mazingira haya ni magumu.
Okay. Kwa muda ambao umekaa hapa, uhitaji mkubwa ambao umeuona katika hili kanisa ni nini?
Hapa ni vyombo, jengo kubwa, vyombo vya muziki, Lakini pia kunataka kujenga kanisa kubwa, maana Mungu anaendelea kuokoa watu na Roho Mtakatifu anaendelea kufanya kazi mahali hapa. Tunajua wengi watakuwepo mahali hapa kwa ajili ya kuabudu. Kwa hiyo ni jengo kubwa linatakiwa pia na vyombo vya muziki.
Watazamaji, kama jinsi ambavyo umesikia, huyu sio mwenyeji wa hapa, lakini ameamua kuja hapa kuhakikisha anaipamba nyumba ya Bwana inakaa vizuri.